Lurambi, kaunti ya Kakamega inaomboleza baada ya mpendwa wao kufariki dunia na kuzikwa katika hali tatanishi nchini Somalia wiki moja tu baada ya kufika kazini humo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma, familia sasa inatafuta usaidizi ili mwili wa marehemu urejeshwe nyumbani kwa mazishi kulingana na mila na itikadi.
Hali ya huzuni na majonzi imegubika kijiji cha Murumba, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya kupokea habari za kutamausha kuhusu kifo cha Vincent Anzala mwenye umri wa miaka 62. Kulingana na familia, walipokea simu kutoka kwa mtu aliyekuwa akifanya kazi na marehemu aliyewaeleza sio tu kuhusu kifo cha ghafla cha mpendwa wao, bali pia mazishi yake yaliyofanyika saa chache baada ya kufariki.
Kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kufika Alhamisi ndio ananipigia simu jioni saa 10, saa 2 ya usiku ati mzee amelala.
Familia hiyo ikiongozwa na mkewe Tepla Anzala inasema kuwa marehemu alikuwa akifanya kazi jijini Nairobi kama dobi na walishtuka kufahamishwa kuwa alikuwa amesafiri nchi jirani ya Somalia.
Nimejaribu kufuatilia wanipee mwili yangu, wamekatalia.
Kawaida kutoka tu kitambo, Anzala kazi yake ilikuanga ya utopi. Hii mashini ya topi yeye anajua kuioperate. Sasa sisi tukashangaa na Somalia alifikaje? Huyo mwenye ako Isili akatuambia mwenye anataka akuje nimpeleke penye kaburi iko.
Watoto wa marehemu Virginia Shamsa na Dominic Kombo wanasimulia mazungumzo yao ya mwisho.
Nikatumiwa picha eti baba amefanya nini, amekufa. Na that time alikuwa amesema ana travel akufike Kenya on Saturday. Hata akanitext kwa WhatsApp akaniambia nitafika niwatumie fare mkuje na wajukuu. Mwishowe nikapata simu kutoka nyumbani, baba ashakufa.
Familia sasa inaiomba serikali msaada ili mwili wa marehemu urudishwe nyumbani kwa mazishi kulingana na mila na tamaduni zao.
Sisi wazee hawasikingi nje. Ukiwa na shamba mpaka ulale kwa mlango yako. Kama alimpepa kama msiko, si, mimi sijui. Tena amrudishe tu kama msiko, sisi tusika hapa.
Ruto, kama inawezekana wakusaidie tufuatilie hiyo mwili wakuletee hapa, itoke huko, hata kama naleta Nairobi tunaweza chukulia hapo, tukuje tusike. Mila yetu hatusikwi nje.
Violet Auma, TV47.
Asante sana Violet, na tunatumai kwamba familia hiyo